What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back in Juja. Sauti yangu imeenda kidogo, so mtaniwia radhi. It is all courtesy of Butere Boys High School. Ile ni shule mimi nilisoma. I happened to go there to watch some county games and they performed well, so nikakuwa nimepiga makelele, sauti ikaenda nayo. But we thank God I'm back here in Juja. This is a project that we have been doing for some time, and as you can see, we are almost coming to an end. Plastering imeisha. Saa zile ziko tu ni zile nasema hapa turekebishe hivi, hapa tubebe hii mchanga tutoe, tufanye hivi. So I want to give you a tour. I want you to see the work that my team has done. This is the outer wall of the house. The perimeter wall, that is. Hiyo ni gate. Gate imetengenezwa hivyo venye unaona hivyo, and then on this side plastering done up to the other side. So I want to go inside and then I will be showing you what we have done so far. So good. You can see the roof from here. Mabati ndio ni kama itatulet down kidogo kwa sababu we initially thought ni vumbi, lakini si mvua inanyesha huku hapo kidogo kidogo, but no change. But that's not a big problem. Shida yetu kubwa ni kazi yetu iko sambamba, as you can see. Mambo iko sawa sawa. This is our gate. We did this gate with Jack here, and it's a sliding gate. We also have this small gate here. Hii imejengwa hivi. I know people will be asking, "Isaac, if I want such a gate, what do I do?" I'll be giving you those answers. What you see, hiyo imefanyiwa pia finishing vizuri, screening done. So I'll be giving you also breakdown. If people will propose that I give breakdown of this gate, that is from the fabrication to kuijenga ikue hivi, I'll be giving you breakdown what you need so that you can calculate with your area mahali uko, because I have realized of late that if I give people prices, they always feel that maybe I have exaggerated or have underquoted. But now I give you, my videos are out of facts. Once we have done something like this, that this is a gate and it is done, kwa sababu hii sasa ni mambo tu ya rangi na kastima kale ka lighting, itakuwa imeisha. So I prefer that I give you the breakdown so that na wewe ujiulize pale huko mambo iko namna gani, umenunua hizo material aje? That is all I do, and for me, you pay me labor. This client just paid me labor. Hizi material zingine zote ni kazi ni yeye amenunua hizo material. Sauti yangu iko mbaya, but congratulations Butere Boys for going to regionals. Tuko pamoja. So coming inside, this is our compound. We are currently doing, tunabeba mchanga tukileta hapa so that malori zichukulia hapa. This is black cotton soil, not good for your compound. And compound is different from land, and compound ni mahali utakuwa unakaa. So we will be doing cabros here from Wednesday, and I would like that we do the cleanup. Hizi ziletwe pamoja hivi zote, alafu mambo ikuwe namna hiyo. But this is our house. This is our SQ. We did this SQ with you, my people. People can relate. When we were here for the first time, mliona ile kitu ilikuwa hapa, but we turned tables around and came up with this. Plastering now done. Iko hapa sasa. Ile yenye iko hapa ni usafi wa hizi madirisha. I'm organizing how it will be done, ikuwe ifanywe vizuri sawa sawa. Curing done also. Hii ni curing mnaona imefanyika hapa. Maybe I should give you a tour so that as we go into the next phase, people can get to learn next phase itakuwa namna gani. So this is our house, our DSQ. We have nini here. Hizi ni nini zinaitwaje? Hii ni kitchen, and then we have a bedroom now. I call it a master bedroom, but it's just a one bedroom. One bedroom ziko tu na bedroom. Sasa utasema master ya nini na ni bedroom?
Master ni kupeana comparison. Sawa sawa. Haya, mambo ndio hiyo hapo. That is our house. Ka DSQ kazuri. This DSQ can serve you. Unaweza iweka pale kwako pia ukiwa na nguvu. Unaweka pale kwako ukiwa na wageni. Ina act kama guest room because most of us tukiwa na wageni huwa tunataka tuwaweke mahali pazuri, mahali wanafurahia. So this our DSQ on this side of the house. Now this house we did, tumefanya kazi mpaka huku, hakuna mahali imeachwa. Ukiangalia huko ni kazi tu. Sasa hiyo mchanga ndio inafaa ibebwe, unaona venye ni mingi. Kazi bado ipo, but we'll be doing it. I have a team here, they are already working, wanabeba hiyo mchanga wakileta huku. Let me give you a tour of this other side of the house. This other side of the house. Yes. So this is our main house. Plastering done also. Sasa hii inangoja mambo ya finishing, which we will be again doing. Hapa nje tutakuwa tunaweka rough and tough. Mambo itakuwa sawa sawa. So what you do, it's just cleaning. Tukishatoa hizi mamchanga zote, nikiwafanyia video, you will all agree that this work has come out amazing. Kazi ndio hiyo. This is our front porch. Not sure if camera is bringing it out the way it is, because unajua camera inaweza leta uone, hata uangalie hii news uone ni kama imelala na iko kwa 90 degrees. Sawa sawa. So this is our veranda. Tunatumia hii kuingia kwa hii nyumba. I'm not going inside for now. Nataka tu niwaonyeshe nje kwanza, because the moment I left here nikienda kuchia Butere Boys tulikuwa tumefikia, tulikuwa tunamalizia nje. So kazi ndio hiyo hapa nje imefanyika namna hiyo. The big windows are here. Hiyo mishipi ya chini pia ilishafanyika, ndio hiyo hapo venye unaona. Very amazing. The team is here. Hawa wanaendelea kutoa hiyo mchanga, black cotton soil tunaitoa, alafu tufanye backfilling. Tutakuwa tunafanya backfilling. Sawa sawa. This is the other side of the house. Na huyu mtu anapenda kunipigia. Hello, we niko kwa video. Niko kwa video. Niko kwa video. So this is the ay, sasa hii imenipoteza. So this is our house on this side. Finishing, plastering done, plastering plus molding done. Mambo ni namna hiyo. We are done. Our client can now see the end product. Mchanga ndio mingi, hii yote ni black cotton soil na inatolewa. Wao walikuwa wanafikiria wanaweza tandaza, but I told them that we have places where lazima tutoe zote. Sawa sawa, so tunatoa yote, tunatoa mpaka pande ile huko. This is the back side of the house. Sisi si watu wa kufanya kazi mbele na tuache nyuma. Tunafanya nyumba yote as we have agreed with the client. Our house is here. A lot of lessons from this work, by the way, that we all need to adopt. Lazima tujue. Tujue mambo iko namna hii. This is the house. Well done. Plastering done. This is backside. Now I wanted this place to be powerhouse, but our client atatulia kidogo. I wanted this place to be power, but our client preferred otherwise, because what I was thinking, and it could have been cheap to our client, was it could have been more cheap to our client was tungeweka hapa power room and then we just do here a grill. Tungefanya hapa grill, na hiyo grill inakuwa ya kuwekwa vioo so that kuavoid tu maji kuingia huku, ingekuwa rahisi kwake kidogo, lakini yeye alisema pana, He will just build a powerhouse hapo na mambo ikuwe sawa sawa. So this is our house. This is the back side, as you can see. Hii ni mchanga yote inafaa ikuwe inatolewa. By the way, there is a lot of work here when it comes to kutoa hiyo mchanga, kwa sababu ni black cotton soil, not good for your house. For DSQ, this is its backside, as you can see. Maybe I should give people also a tour of inside house tour after we are done with the knee. Let me go and start from the veranda. Mimi nimetokea nyuma rear porch, but wacha nianzie huku so that watu wapate kuiona vizuri. Narudi tu hapa mahali nimekuwa. Yes, now let's go in. We have this our front porch. Front porch is here with a window serving our dining, another window serving our kitchen. And then let's come inside. Let's see the house. This is our house. This house is big. If you have such a big house, and usikuwe unatamani kukuwa na nyumba kubwa na unaogopa kukuwa na dirisha kubwa, kwa sababu giza itakuwa kwa nyumba yako ya hali ya juu. Hey, jameni. This is, let me go off for some time. This is our house. This is our windows, as you can see. Tena hapo iko dirisha just to serve this sitting room. This is our sitting room. Maybe nisimame hapa ndio watu wapate kuona hiyo sitting room venye inatoshana. It is massive, as you can see. Iko hapo, as you can see. And then we have a dining. The dining is here. This is our dining. And then this is our kitchen. Our kitchen runs from here. Designer is coming up with something great that we'll be seeing at the end of the day. And then coming on this side, we have our rear porch. But before that, we have a pantry here. And then rear porch. This is our rear porch. It is here. Rear porch pia imefanyiwa tu finishing kama ile ya huko mbele with those curves. Zimefanywa vizuri. And then we have our dobi here. This dobi client alikubali tukamfanyia mlango kwa hapo. This is our dobi. Very spacious, I would say. Si ati ni ndogo. Let's go on the other side, I show you the bedrooms. Unajua sahi sasa mtu anaweza ona hii nyumba, but venye tulikuwa tunaendelea na plastering, hii ukuta ilikuanga ikiwa na unyevunyevu, giza inakuwa sawa sawa. Let's come inside here. We have two wings. This wing, I will start with the bedroom one. This one here. We have, this is our bedroom one. It's here. It's en suite. Yes, someone asked me a question and said, "Isaac, why did you do small bedrooms? Yet you have that big house." I felt like I should answer them in this video by telling them that if you have followed this project, you will realize that when we came in, hii nyumba ilikuwa imeshafanywa na sisi ile kitu, ile part tulideal nayo ni sitting room, dining, kitchen na ile master bedroom. Hizi zingine zilikuwa hivi, so hatungeambia client tuangushe kila kitu tuanze upya, because even finding that big master bedroom, it was out of coming together with the client, discussing what can we do, na tukaangalia, tukasemezana, tukaambiana ndio hii, because even master ilikuwa hii size. By the way, this house was this big with such a master bedroom, because master ilikuwa inamesha 10 by 10. Ilikuwa tu kama hii yenye niko ndani. Wacha nisimame hapa ndio mtu aone. Our initial master bedroom was this size, but saa hii mtaiona wenyewe muone. We did something, tukaipanua kidogo. So we have also this. This is our, it's en suite now, you see. Now, what I always tell people each and every time is that you see this house, This room, let me be specific. It's en suite. So some of its space has been occupied by hii kukua en suite. Unaona? Lakini hii ukuta ingekuwa haiko na sasa hii ni bedroom peke yake, ungepata hii bedroom ni kubwa kabisa. But now considering the fact that it's en suite, nyumba itaonekana tu kubwa, lakini rooms zinakuwa ndogo kwa sababu those toilets and those washrooms zote zinakuwa zimechukua space yake. So zikichukua hiyo space, wewe ukiangalia nyumba na nje unaona ni kubwa, but ukikuja ndani unapata rooms ni kidogo, kwa sababu the ensuite thing, let's say you have decided that each room will be ensuite, unapata inakula space ya nyumba sana. Sawa sawa. Another bedroom here, this one is now not en suite. It was initially en suite, but we changed and said that we'll have a common washroom which can serve people. This is our common washroom, very amazing. Then on this side we have our prayer room here. This is our prayer room, as you can see. Iko hapa sambamba. Mambo iko sawa. This is prayer room. Iko sawa sawa. You also, when you are building your house, remember prayer rooms, they are very essential. Sawa sawa. And then on this side, look at this. This is our master bedroom. This is what we achieved after moving the walk-in closet and washroom. Whoever does not believe, I will tell you that our washroom was initially here, ilikuwa hapa, na walk-in closet ilikuwa hapa. So space yenye ilikuwa inabaki ya master ilikuwa kidogo. Now, such changes can only be done kama nyumba yako haijawekwa lintel. So wewe ukikuja kwangu niambia, "Isaac, niko na hii nyumba na iko na hivi na hivi na hivi." Mimi ukishaweka lintel, I always advise not to tamper with your house so much. Specifically anything that will make that lintel to be moved, because if you do that, you will be what you will be doing, you will be affecting your house structurally. Sawa sawa. So you are affecting the structural integrity of your house, inakuwa tampered with, which is not advisable in construction. Remember, when we are doing construction, there are codes, building codes that we need to follow and we need to observe. And even apart from that, we just need to be human enough to know that whatever we build haikuji kuangukia mtu ilete madhara. So kila wakati ukiwa unafanya ufundi, lazima ukuwe unaangalia hii itakuwa na madhara gani. Number one, kwa binadamu, kwa sababu kila kitu, hata wewe ukuwe na gari, ukuwe na nini, ukuwe na nini, but at the end of the day the buck stops with the life of a human being. So lazima kila kitu unafanya, hata ukiwa kwa barabara na unaendesha gari yako, hiyo gari ni yako, endesha ukikanyaga hiyo mafuta lakini ukuwe unajua ikuwe gari ya 100 million ikiaffect tu maisha ya mtu mmoja, one human being, unakuwa sasa wewe tena, hata kama utalipana pesa, but you will never find peace. Human beings' life is very essential. So for us, even when we are doing construction, we try to ensure that whatever we advise our client haitaleta maporomoko ati nyumba ianguke. So ndio sababu mimi ukiniita naweza kataa kazi, unaweza sema Isaac ako na maringo, lakini hapana, nimekaa nikaangalia nikaona hapana. If you are forcing to move this, it will affect the structural integrity, kwa sababu kazi ya ring beam inakuanga kufunga nyumba pamoja. Ni kama wale wenye walizaliwa ushago kama sisi, kuna venye kuni zilikuwa zinafungwa pamoja ndio uzibebe, zinafungwa pamoja. Sasa kazi ya ring beam ni kama ile kamba tulikuwa tunatumia kufunga kuni, ndio zikuwe pamoja, zikuwe kitu kimoja. So ukiaffect tu ile kamba mahali popote, ikikatika ni hivyo, sawa sawa. Then we have our walk-in closet here, very amazing, also well done. Initially lighting was like a problem, but you can see the lighting For me, when it comes to lighting, I advise accordingly. Madirisha tunakuwekea kubwa, but oh, another thing that we have an office coming up in Kakamega. Watu wakikuja wakuwa wanapata mahali wanaweza nipata bila kupatana kwa mahotel. Sawa sawa. So this is our washroom. Washroom yetu iko hapa, and that office to be run well, then to be operated, I mean, to be operated well, we will be introducing some consultation if you need, because we have people wenye si lazima tufanyie kazi, tunawapea tu ushauri, hii fanya hivi, hii itafanyika hivi, itafanyika hivi na ifanyike hivyo na hii. So we also charge. Usisikie nikiwa ngumu sana. Good people, this is what we have been doing on this side of Kenya. Kazi imeendelea hapa mzuri, client hapa tutasema ameridhika. Hii mchanga yake sasa ndio tunambebea polepole tukimwekea huko, tukiwa tunaamini mambo itakuwa sawa. Kufikia hapa, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. For those watching this, mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Na kama unataka tukufanyie kazi, pia namba yangu ni 0790 93 28 78. Up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families.